Afya ni nini? Afya ni hali ya kutokuwa na shida au hitilafu yoyote ile ndani na nje ya mwili. Afya ndiyo mtaji wa kwanza wa binadamu. Bila kuwa na afya nzuri, maisha utayaona hayana maana kwako. Leo nimekusogezea faida 10 za kunywa maji yenye limao kila siku asubuhi. Kila ifikapo asubuhi ni jambo la heri na la busara kuchemsha maji ya vuguvugu na kuweka limao ili uweze kutumia kama tiba ya maradhi mbalimbali. Watu wengi wakitumia maji pekee hujihisi kichefuchefu, hivyo hali inapaswa kutumia maji yenye limao ili kutojisikia kichefuchefu. Limao limejumuisha virutubisho vingi ndani yake. Limao ina kiwango kikubwa cha vitamini C, vitamini B complex, inayo madini ya chuma, calcium, magnesium pamoja na potassium. Uchunguzi uliofanyika ni kwamba katika limao kipo kiwango kikubwa cha calcium kuliko calcium iliyopo katika pears au zabibu. Hivyo ukiweza kutumia limao hii pamoja na maji ya vuguvugu itakusaidia kujikinga na maradhi mbalimbali. Na zifuatazo ni faida za kutumia maji ya vuguvugu yenye limao kila siku asubuhi. Faida ya kwanza, maji ya vuguvugu yenye limao husaidia kuboresha kinga ya mwili. Limao inacho kiwango kikubwa cha vitamini C na calcium ambayo husaidia kuukinga mwili pamoja na seli za mwili. Pia zinapata nguvu ya kulinda mwili. Hivyo ili kujikinga na maradhi mbalimbali yanayoweza kukupata katika mwili wako, ni vyema kutumia maji ya vuguvugu yaliyochanganywa na limao ili kuongeza kinga ya mwili. Faida ya pili, limao husaidia kuweka kinga dhidi ya saratani. Mtu anapokunywa maji yenye limao kila siku asubuhi humsaidia binadamu kumkinga dhidi ya saratani. Hii ni kutokana na vitamini C iliyopo katika limao ambayo hupambana na sumu maarufu kama antioxidant kwa lugha ya kitaalamu. Hivyo basi ni vyema kuwa na desturi ya kutumia maji ya uvuguvugu kila siku asubuhi ili kujikinga na saratani mbalimbali katika mwili wako. Faida ya tatu, limao huchochea mmeng'enyo wa chakula tumboni. Limao ni alkali ambayo husaidia katika mmeng'enyo wa chakula mwilini. Hivyo basi maji ya vuguvugu yaliyochanganywa na limao husaidia kutoa mawimbi mawimbi yaliyopo tumboni na kisha kuliacha tumbo katika hali ya uimara. Ndiyo maana tunashauriwa kutumia maji ya vuguvugu yaliyochanganywa na limao kila siku asubuhi kabla ya kula kitu chochote kile, na baada ya dakika 20 kupita baada ya kunywa maji hayo ndipo unaweza kupata kifungua kinywa. Faida ya nne, limao husaidia kupunguza kansa ya kiharusi. Hii ni kutokana na matokeo ya kitafiti ya ulaji wa matunda jamii ya limao. Husaidia kupunguza magonjwa ya kiharusi, kwani limao inayo vitamini C. Hivyo basi, ili kuepukana na magonjwa ya aina hii au kama mtu anayo akihitaji kupata tiba, ni vyema kutumia maji haya ya vuguvugu yaliyochanganywa na limao kila siku asubuhi. Faida ya tano, limao pia husaidia kusafisha mwili, damu, figo na mfumo wa chakula. Ulaji wa limao ambao imechanganywa katika maji ya vuguvugu husaidia kusafisha mwili na damu, kwani damu ndani ya limao kuna vitamini C ambazo ndizo husaidia kusafisha vitu mbalimbali katika mwili. Hivyo ni vyema kutumia mara kwa mara kila tuamkapo maji ya vuguvugu yenye limao ili yatusaidie kutukinga na maradhi mbalimbali yanayoweza kutupata katika miili yetu. Faida ya sita, limao pia husaidia kurekebisha kiwango cha sukari katika mwili wa binadamu. Kiwango cha sukari kikizidi, mwili huweza kuleta madhara makubwa katika mwili wa binadamu. Hivyo ni muhimu kutumia maji ya limao ili kupunguza kiasi cha sukari katika mwili. Kwa wagonjwa wa kiharusi, wanahitaji kuwa na kiwango cha kawaida cha sukari, yaani kisizidi wala kupungua. Hivyo ni jambo jema kama kila mtu atakuwa na desturi ya kutumia maji haya ya vuguvugu yenye limao ili kusaidia kurekebisha kiwango cha sukari. Faida ya saba, limao pia husaidia kama dawa ya kikohozi na mafua. Limao ikitiwa katika maji ya vuguvugu pamoja na asali kidogo, walau kijiko kimoja tu katika glasi yenye maji ya vuguvugu pamoja na limao, baada ya muda mfupi tu mafua yako pamoja na kikohozi vitakuwa vimekwisha.
Hivyo unapogundua una mafua au kupatwa na kikohozi, unatakiwa kutumia maji ya vuguvugu yenye mchanganyiko wa limao na asali ili kuwa sawa kiafya. Faida ya nane, limao husaidia kupunguza unene uliopitiliza. Mtu anapotumia limao hupunguza hamu ya kula mara kwa mara. Hivyo kwa mtu mnene kupitiliza, kama anahitaji kupunguza unene uliopitiliza, ni vyema atumie maji haya yaliyochanganywa na limao ili kuweza kupoteza hamu ya kula mara kwa mara ambayo ndiyo sababu ya mtu kunenepa sana. Hivyo kila chakula kichache itamsaidia kupunguza mwili wake na kuwa wa kawaida. Faida ya tisa, limao husaidia kuondoa harufu mbaya katika kinywa. Tukubaliane kuwa wapo watu ambao wana matatizo ya kutoa harufu mbaya sana katika vinywa vyao na kufanya kuwa kero kwa wengine wanaokuwa karibu na mtu huyo. Hivyo basi, kwa mtu huyo anashauriwa kutumia maji haya ya uvuguvugu yenye mchanganyiko wa limao ili kuweza kuua bakteria waliopo katika kinywa chako na kukata harufu hiyo mbaya na kukiacha kinywa kikiwa salama. Mwisho, kama umenielewa na umeona manufaa yanayotokana na unywaji wa maji yenye limao kila siku asubuhi kwamba hutibu maradhi mbalimbali. Hivyo basi, kwa kuwa maji tunayo na limao zinapatikana kwa wingi sana na bei yake ni nafuu mno, basi tujitahidi kunywa mchanganyiko huu ili kuweka miili yetu imara na kujikinga dhidi ya magonjwa yanayoweza kutukumba. Na pia tusisahau kuwa limao ikichanganywa na tangawizi inakuwa ni nyungu bomba na hatari ambayo mdudu korona inamtoa ndani ya mwili wako.